Yaani mimi mtoto mimi kanichosha, unajua kanichosha. Hapana kwa kweli. Wewe unanitafutia mimi matatizo. Haki ya Mungu unanitafutia matatizo. Nimechoka. Eh? Unavyofanya hivi unajua mtoto ni yani bongo lala hajielewi hata kidogo. Anataka nifungwe. Sio bure. Kabisa yani. Anataka nifungwe huyu. Na tena unadhani mimi nitasafiri nitaenda wapi? Kijijini siwezi kuhama.
Bipu nikupigie. Jamani, Daisha, inakuwaje nyinyi watu watatu mnaongozana? Alafu mara ya mwisho mimi na wewe tulivyomalizana, uliniambia hajui kitu chochote kinachohusiana na huyu binti. Haya, imekuwaje leo mnaongozana tena? Inavyoonekana ndugu yangu, huyu binti kakutibua. Ulivyokuwa unajigamba, oh, mimi sijui chochote, wewe binti unapenda shari, sijui kitu gani. Nikakaa nikasema kwa huu mdomo wangu huu ngoja nijitulize. Kumbe mambo yapo wazi. Sasa ulikuwa unanificha nini? Ulikuwa unanificha mimi nisijue kama wewe na huyu mna mahusiano ya karibu. Haya, leo mtu tatu mnaongozana na inaonekana kuna moto huko mnakoenda. Haya, mnaelekea wapi? Bibu nikupigie. Nakwambia mwaka huu Daisha umeula wachuya. Nilikwambia mimi ndo mpangaji mpya, fanya masiala nini? Mimi ndo kiboko ya mshua. Nakwambia mshua ni naye na natamba naye. Muone mwaka huu umeyakoroga, umeshinda kuyanywa. Umeyabananga mwenyewe. Waangalieni shula zimewashuka.
Amina mwanangu, unajua siku mbili tatu hizi mimi sikuelewi, yaani umekuwa tofauti, umebadilika. Yaani nakuona kwanza unatematema mate, nikipika chakula mwenzangu, yaani kwanza unakiangalia, yaani sikuelewi kabisa mwanangu. Una tatizo gani au unaumwa?
Mama, mi mbona hata siumwi?
Haupo sawa Amina, sababu mimi ninachokizungumza sio kwamba nimehadisiwa, nakishuhudia mwenyewe. Wewe angalia kama jana nimepika nini? Nimepika wali na dagaa, lakini cha ajabu nilivyoweka tu hapo umeenda umetapika sana. Uvivu umekuwa mwingi. Una matatizo gani?
Mama, alafu kuhusu kulala, mi muda mwingine tu nakuwa zangu napumzika. Na kuhusu kutokwenda shule kwa wakati. Shule sasa hivi kuna michezo, alafu mama mi sipendi michezo. Kwa na mwazangu tu nisiende.
Amina, mimi ni mama yako. Tena sio kwamba mama yako wa kufikia, mimi ni mama yako mzazi na kujua vizuri wewe. Yaani nakujua A to Z. Tangu lini wewe Amina, mimi nikipika chakula wewe unakuwa upendi chakula fulani, chakula fulani unakula? Hapana, hebu niambie vizuri, una matatizo gani? Hebu niweke wazi, mimi ni mama yako. Hautakiwi kunificha jambo hata moja. Ninavyokuona kama una mimba.
Mimba? Mama jamani, mimi siwezi kuwa na mimba. Hivi mama wewe uko serious kabisa? Yaani mimi mwanao unaniambia na mimba. Mama, mimi naona ushanichoka wewe. Yaani naona ushanichoka kabisa. Bora mimi unionyeshe babangu alipo niende nikakae naye. Yaani wewe mimi mwanao mama unisingizie maneno kama wewe mimi na mimba. Hivi mama mimi naanzaje kubeba mimba? Na unavyonisii mimi mtoto wako nisome. Leo hii mama mimi nikabebe mimba. Na mimi ninavyopenda kusoma jamani, kweli mama mimi nikabebe mimba. Mama, hebu acha hayo maneno yako, jue ni mabaya sana. Mimi kwa kweli siyapendi. Kwani ndio maana mimi hata huwa sipendi kushinda hapa nyumbani. Naamua nikashinde zangu huko. Yaani mama unaongea, una mdomo, mimi mpaka nishakuchoka.
Kwa hiyo mimi nikizungumza na wewe unasema umenichoka. Kuna mtu mwingine unamwambia mambo yako? Una mama mwingine ukikaa naye unazungumza naye? Mimi Amina nina asilimia zote kwamba wewe utakuwa na mimba. Mimi ninachokiwaza ni afadhali wewe nikupeleke hospitali nikakupime, kwa sababu dalili zote ninazoziona Amina unatapika, sasa hivi mindimu kwa wingi, mchana unalala sana Amina, na kuona kabisa una mstari mweusi tumboni, mapigo ya moyo yanaenda kasi tena, hasa nikiwa napika, huendi shule, alafu hapo unakuja unaniambia wewe hauna ujauzito. Mimi nilichokipanga ni afadhali tuondoke hapa mimi na wewe hadi hospitalini tukapime, maana kama mimi sitajua mapema, nani atakayejua? Labda mjomba wako, lakini na yule mjomba wako naye unavyomjua ni kilopolopo hatari. Ni afadhali twende hospitali tukapime, tujue mbivu na mbichi.
Sitaki nije nijue kwa watu wengine wakati mimi bado nipo. Hapana. Yaani tunaenda hospitali tena hatuchelewi kabisa. Ni afadhali nijue mapema. Yaani mimi naongea na wewe unanyenyuka unaondoka.
Kuwa na amani Aisha. Sikujia yale ambayo kwamba yalisababisha mimi na wewe tukawa maadui. Leo nimekuja na mengine kabisa ya tofauti sana.
Maajabu haya. Haya, niambie jambo gani jipya ambalo limekuleta nyumbani kwangu kwa mara nyingine tena?
Sawa, nataka kujua unafahamu nini kuhusiana na Mshua na hawa mabinti ambao anajihusisha nao katika mapenzi?
Mbona naona kama unataka kunikaza ubongo? Maswali gani hayo tunaulizana? Ndio kilichokuleta hapa kumbe? Haya, niambie unataka kujua kitu gani hicho?
Aisha, usichokifahamu ni kwamba najua mengi sana kuhusu nyinyi. Labda ukinieleza kwa uwazi huenda nikawa ni msaada kwenu.
Kwa leo umeamua unijie na mafumbo mafumbo, si ndio? Kama tunatishana vile. Kitu gani hicho ambacho unakijua ambacho ni cha siri labda unahisi tunakuficha mimi sikijui? Maana mimi sikuelewi hapo.
Iko hivi Aisha, siku kadhaa zilizopita nilikutana na Mshua. Akaniambia ya kwamba ana rafiki yake ambaye anatembea na binti yake. Hivyo akaniomba ushauri ili ende akamshauri huyo rafiki yake, na nilimshauri. Na baada ya kama siku mbili hivi kupita, nilienda kwa Mshua. Lengo ni kupata mrejesho wa kile ambacho nilichomshauri ende akamshauri huyo rafiki yake ambaye ametembea na mwanaye. Unajua alichonijibu? Anasema ule ushauri hajaufikisha kwa mlengwa. Sikuwa na sababu ya kuendelea kukaa, niliondoka. Lakini baada ya kufika mbele kidogo, nikakumbuka kwamba nilisahau simu yangu kwa Mshua. Lakini baada ya kurudi pale, sikumkuta tena Mshua, bali nilimkuta msichana aliyejitambulisha kwamba yeye ni mpenzi halali wa Mshua. Odi.
Karibu.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Hujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. We ni nani na mbona upo hapa saizi?
Oho, mi naitwa Amina na hapa nipo kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Mpenzi wangu.
Na vipi kuhusu shule? Maana kwa umri uliokuwa nao ni wazi tu kwamba unasoma.
Ni kweli nasoma, lakini kwa sasa hivi sina hata hizo akili zenyewe za kusoma, na nilikuwa nasoma form 3, ila kwa sasa nakiwazia hichi kijacho changu. Na mpenzi wangu amesema atanipeleka Marekani nikajifungue.
Kwa hiyo unataka kusema hapo ulipo wewe una mimba?
Ni mjamzito.
Na vipi kuhusu wazazi wako? We ni mtoto wa nani?
Mi ni mtoto wa Ibrahim Ahmed Kitimbu.
Umesema nani?
Ibrahim Ahmed Kitimbu. Na hata hivyo babangu hata simfahamu.
Mamako ni nani?
Mamangu anaitwa Margaret Nyongondo.
Hii dunia ni ndogo. Hata hivyo rafiki yangu aliwahi kuniambia ana rafiki yake ambaye ametembea na binti yake na amempa ujauzito. Hivyo nilikuja tu hapa mara moja tukawa tunashauriana.
Aha, ni kweli. Ni mimi hapa nilimwagiza kwamba nisaidie kunitafutia babangu. Na hata hivyo nimefurahi sana kusikia kwamba hilo jambo analishughulikia.
Huyu mpenzi wako Mshua aliwahi kuniambia kwamba anakusaidia wewe kumtafuta baba yako Ibrahim Ahmed Kitimbu.
Sawa basi. Hata hivyo nilikuwepo hapa muda tu kidogo tu uliopita, lakini nilisahau tu simu yangu.
Akija nimwambiaje?
Usimwambie chochote, maana tulishayamaliza tayari.
Sawa, karibu tena.
Sasa basi, naomba uniambie, unajua nini kuhusu yule msichana?
Kiukweli kama kuhusiana na hilo, naomba tu uende mwenyewe kwa Mshua, ndo atakwambia ukweli wa kila kitu. Mimi sina ninachokijua hapo. Nimetoka kuongea na Juma Jinga hapa. Tumeongea mambo mengi sana. Lakini sasa kilichonipagawisha ni kuhusiana na hili swala letu ambalo limejitokeza hivi karibuni. Na miongoni mwa mambo ambayo yamenivuruga kabisa, inaonyesha dhahiri kwamba kila kitu chetu ambacho tulikuwa tunakifanya cha siri kipo wazi. Sasa nashangaa inakuwaje mpaka yeye anajua mambo kama hayo, wakati wewe ndo ulikuwa mstari wa mbele kunikanya na kumkanya Amina sijui na Serini kwamba hili jambo tuliweke la siri, lakini wewe huyo huyo ambaye umeweka hiyo mipaka, umeweka hayo masharti, ndo unaanza kuyazagaza kwa watu. Unategemea nini kitatokea? Huoni kama hili swali litakuja kutuharibia maisha yetu? Alafu Mshua, najua umejipata, una maisha mazuri, ila mimi mwenzio baba bado ndo kwanza najitafuta, na ndio maana nimekubali kuwa mtumwa wako. Sina sehemu nyingine ya kutafutia pesa. Sasa kama mambo unayafanya kama hivi, likitokea jambo kubwa baya, wewe una uhakika utasafiri utaenda nchi yoyote ambayo unahitaji. Wakati huo umesafiri, mimi nakuwa wapi? Niende nikaozee jela, si ndio? Mshua, mimi nina familia na watoto, usinione tu niko hapa, nipo tu mwenyewe mwenyewe. Mimi nina familia yangu nimeiacha huko, na ndio maana napiga kazi kwa bidii na kubali kupokea lawama za kila mtu. Mimi ninavyosema hivi sio kama napenda kwa hizi kazi ninazozifanya, lakini familia yangu ndio imenifanya mimi nifanyaje, nitumike hivi ninavyotumika ili kuweza kufanyaje, kuihudumia. Wewe ukiendelea kunifanyia hivyo Mshua, mimi nitakuwa upande gani eh? Huoni kama unaniachia msala mkubwa kiasi hicho? Au kazi yetu tufanye ndio imeishia hapa, nikuachie majambo yako deal nayo wewe mwenyewe, si ndio? Maana hapa tulipofikia naona kabisa maisha yangu yanaelekea kubaya. Sikufichi kabisa baba yangu, mimi nitashindwa. Au nikuachie tu pambana nalo mwenyewe, mimi nijitoe. Kwa sababu gani? Yule unajua fika kabisa ni adui yangu, na ni adui yangu mkubwa sana. We mtu kwa kile nilichomfanyia unadhani kitu kidogo kile? Kwa atanitafuta kwa hali na mali, chochote kile kibaya atakishikilia ili afanyaje, anikomoe mimi. Sasa hebu ona mimi hapo nafanyaje? Na sio yeye tu. Ukiacha yeye kuna maadui wengi sana wananizunguka, japo wengine hawajionyeshi, ila wamekaa tu na madukuduku yao mioyoni mwao kwa hichi ambacho nakifanya, kuwauzia watoto wao na wake zao na mambo mengine nayoyafanya. Hivi sasa hapo unajua mimi nitakaa fungu gani? Kama jambo kubwa kama lile linalotaisha maisha yangu, wanasubiri tu niteleze ili wapate pa kunibwagia. Sijui unanielewa vizuri Mshua? Kwa hiyo hapo unakuwa unanihatarishia maisha yangu mimi na sio wewe.
Sawa, nimepokea lawama zako. Wakati unanipigia simu nilihisi tu kwamba leo hautokuwa sawa. Simu yako iliashiria kabisa leo Daisha yuko sawa, hivyo nilijiandaa kusemwa. Niambie kila unachohisi kwamba una nafasi ya kuniambia. Usitosheke na ulichonisema, bado nataka uniseme.
Wewe unahisi litaisha haraka haraka? Mimi hapa sina cha kukimaliza mpaka nihakikishie usalama wangu, maana mpaka sasa hivi niko njia ya panda. Sijijui ni wa kusini au wa kaskazini, sielewi Mshua.
Nazielewa hisia zako. Basi kama umenipa nafasi ya mimi kuzungumza, ningeomba nizungumze kile ambacho mimi nakifahamu kupitia wewe Juma Jinga. Ni ndugu wa karibu na mimi. Ukiacha mambo yake ya wewe na yeye kuhusiana na swala la mwanamke wake, lakini pia sisi ni maswahibu, watu wa karibu sana kupitia maisha fulani ambayo tushawahi kuyapitia. Mara ya mwisho kuonana naye nilimwomba ushauri dhidi ya maisha ya mwanaume fulani aliyekuwa ametembea na mtoto wake. Hakuweza kutoa ushauri unaoeleweka, Ile siku tulilumbana kidogo kwa sababu yeye akili yake iliamini ni mimi, kitu ambacho sio mimi, na wewe unajua kuwa sio mimi. Baada ya hapo alikuja nyumbani kuja kupata majibu kuhusiana na kile ambacho tulikianzisha. Akaniuliza vipi nilifikisha ujumbe kwa mlengwa. Nikamwambia hapana, sijafikisha ujumbe kwa sababu yeye hakunipa ushauri unaoendana na kufikisha kwa mlengwa. Tukazungumza ya kwetu tukamaliza. Lakini kumbe alisahau simu, na wakati anakuja mimi nilikuwa naongea na Amina sebleni katika kumjenga. Baada ya kugonga nikamuuliza wewe nani? Akasema mimi Juma Tunutu. Nikamwambia Amina, ingia ndani kajifiche, huyo mtu ni muhimu sana na nisingependa ajue kama uko hapa. Baada ya maongezi mengi, tafakari za hapa na pale, Juma aliondoka zake. Lakini mimi nililazimika kuondoka na mimi kwa sababu tu niliamini yeye asipate nguvu ya kuendelea kuwepo pale nikiwa najua kwamba ndani kuna Amina. Inasemekana alisahau simu yake. Baada ya kufuata simu yake ndipo alipopata nafasi ya kuonana na Amina. Na Amina ni miongoni mwa mabinti wanaojimwambafai kupitia kile kitu ambacho yeye alichonacho. Hivyo usinilaumu mimi. Badala yake hapa ni mimi na wewe kujadiliana jinsi gani tunaweza kufanya. Hiyo hofu ya kwamba una familia inakutegemea, unaihudumia, na hadi umeenda mbali sana ukasema kwamba ikiwezekana basi shughuli uiache. Daisha, tatizo halikimbiwi, tatizo linakabiliwa. Titi for tati. Ukikimbia tatizo unajenga tatizo lingine. Kama mtu alikuwa na hofu na wewe, anakuthibitisha kwamba wewe ndo mfanyaji. Hivyo tukabiliane na hivi vitu. Hata ukijitoa sasa hivi itasaidia nini Daisha? Tuambatane pamoja, tushauriane. Nategemea uniambie ili nikuelewe na mimi nikwambie ili unielewe. Kwa sasa hatuwezi kuachana. Ndio muda ambao tunatakiwa tuwe sambamba kwa kila hatua ili mradi tuweze kuwini. Tuna maadui wengi kama ambavyo umesema. Hasa wewe kwa upande wako. Raia wengi wanajua kabisa kwamba umeharibia ndugu zao, watoto wa kike wengi, wake zao na nini. Wanategemea tu uteleze ili kila kitu kiwe kibaya. Hata mimi nakuhurumia. Na hata kama itatokea mimi nimesafiri kama ambavyo umesema kwa lengo la mimi kujiepusha na matatizo ya aina mbalimbali, sitakuacha. Ila hilo lisitupe ujeuri sisi kwamba eti tunaweza kujiacha tuwe huru na tutegemee kusafiri. Mkono wa serikali ni mrefu sana. Tutasafiri kwa njia gani? Njia ya maji, askari wapo. Njia ya ndege, askari wapo. Tusilitegemee sana hilo. Hata mimi kwa sababu nilitoa ahadi hiyo, isikufanye wewe ujione kwamba ni mnyonge na hilo jambo hutokuwa na nafasi nalo, ili hali tuko wote pamoja. Sina ukatili huo. Ikitokea kushikwa tushikwe pamoja, ikitokea kusafiri tusafiri pamoja, ikitokea chochote kitukute pamoja. Kama tulikula biriani pamoja tukawa tunaifurahia, basi wakati wa shida tunywe uji pamoja tukiwa tunaufurahia. Niamini. Take care.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya, huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji
ana vituko, ona sasa anavyofanya,